Iondoke ende wapi? Makoro walivyosikia Mzize kabaki, pawa imewaishia. Kwa hiyo Mzize atazidi kunyanyasa na atazidi kunyanyasa, na tunaye na tunatamba naye, na leo lazima afungue. Ngao ya Hisani anaweka na leo Bandari anafunga. Mzize ni shida, huyu mtoto ni shida. Unajua kuna sometime wana Yanga tunajiuliza, au atakuwa sio binadamu, itakuwa ni cyborg ili nikalitengeneza engineer. Kwa akili zetu sisi, huyu Mzize anatisha. Ndugu mwandishi wa habari, pale roundabout kuna mtu ameondoka anaitwa Ucho. Hiki kifaa kilichokuja umri wake ni kama Dogo Pattern. Huyu anaitwa Musa Conte. Tunaye na tunatamba naye. Sasa Conte Bara leo ndo Watanzania au wana Yanga wanataka wamuone leo atafanya nini.
Bwana Shetani.
Naam.
Bwana, tumeshuhudia bwana da Yanga Afrika msimu ulioisha Champion League ameshindwa kufanya vizuri, lakini ligi kuu Tanzania bara alifanya vizuri. Je, unahisi usajili wa awamu hii unaenda kuivusha sasa Yanga Afrika kwenda kufika mbali zaidi katika Champion League?
Ndugu mwandishi wa habari, mimi sio kusema sijafanya vizuri. Kwa kikosi changu nilipofikia tangu 80 98 kwenye makundi kwa siwahi kufika. Mimi nimefanya vizuri kufika hapa mimi kwenye makundi klabu bingwa. Msimu huu Yanga Africa nisipocheza finali klabu bingwa naleta kombe. Mi wallahi wa billahi, haiwezekani kikosi cha bilioni 100 kisha hatua ya makundi klabu bingwa.
Kosi ya shilingi ngapi?
Bilioni 100 kisha hatua ya makundi klabu bingwa. Lazima nitaenda nusu. Wana Yanga mwaka huu Yanga tusipoleta kombe la klabu bingwa tukalileta Tanzania, wallahi wa billahi kila mwana Yanga alipige kwanza moja moja. Tunalileta Yanga kubwa. Yanga ina watu jameni, Yanga ni shida. Tutaifunga Simba mpaka haki za binadamu zitaingilia kati.
Nataka tumalize na hii hapa.
Ndio
Tumeona sasa usajili umefanyika na wewe kama miongoni mwa mashabiki au wanachama wa Young Africa na umeshaanza kuona. Je, unahisi usajili sasa uliofanyika msimu huu ni usajili wa aina gani?
usajili huu hapa, romodo wetu injinia ameenda Barcelona, wakaongea huu usajili huu, tukiongea kwamba moto wa Yanga wa usajili huu sio mafuta ya taa, hii ni petroli. Usajili huu hatujausajili kwa ajili ya ligi ya ndani ya kucheza na Simba. Huu usajili tumeusajili kwa ajili ya klabu bingwa. Huu ni moto wa petroli, tunaenda kunyanyasa timu zote za Tanzania 26. Hilo ndio jibu lako nakupa, tunaenda kunyanyasa kila timu. Hey, hilo ndio jibu lako. Lazima tutafunga kila timu yoyote. Tarehe 16 Simba akijichanganya anapigwa mengine, na uwanjani aje asije akaanza kugoma. Tutaifunga Simba, lazima tunamweka. Tofautisha nyundo na vibanda vya wakala. Watu wameshaelewa.
Bwana, wapinzani wenu Simba Sports Club mmewafunga mara 5 mfululizo, lakini bado wanaendelea kuongea na wanasema mwaka huu wamesajili vizuri na tarehe 16 mjiandae. Wewe unaambia nini?
Huo ni mdomo wao wanaongea, lakini tumekiona kikosi juzi na tunakiona cha Yanga. Simba watafungwa mara 6, 7, 8, 9 mpaka 10 mpaka wote mvi. Sio kama umenielewa hapo? Narudiani tena. Simba hakuna wachezaji, Simba kuna raia. Watu watofautisha raia na wachezaji, wachezaji wako Yanga. Sisi ni akademia. Mtu kama Pacome Zouzoua anaingia kwenye mdomo wa mamba, anatoka anachota, anampa nani pale? Kule nyuma kuna Djigui Diarra na Dakaradi. Pale pate haya, nataka nikwambieni ukweli. Wewe rafiki yangu. So umemwona yule kipa aliyomsajili wa ndani? Kaonekana kipa kwa ajili pale Chane, kulikuwa kuna mabeki wanamlinda, kaonekana kipa wakamsajili. Hiyo sio kipa.
Kwa nini unasema sio goalkeeper?
Yaani narudiani tena. Baka na Jobu kwenye Chane wamemlinda, kaonekana kipa. Yule ni kibanda cha wakala, hamna kitu. Makipa wako Yanga. Wallahi wa billahi. Tarehe 16 Simba kinifunga, naomba mashabiki wa Simba wanikate mkono. Alafu huo mkono narudieni tena.
Semaje?
Kikosi cha bilioni 100 tarehe 16 kikifungwa, Nyamonge usiingilie. Naomba mashabiki wa Simba wachukue panga lile refu, walinoe, halafu wanikate mkono, alafu wa mkono wapelekee mama ntilie, mama ntilie wasukumie chapati huko, nasema ubaya ubwela, ubaya ubwela. Nyamonge, Nyamonge, Nyamonge supporter, mdhamini wa walemavu, hilo swala asilingilie serikali, serikali yetu tukufu isiingilie. Tarehe 11, tarehe 16 wanapigwa goli 5. Baba Rabiat.
Shetani yeye.
Naam.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Na mimi nashukuru, Mungu abariki, zidi kusubscribe hapa kwenye hii TV.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Haya haya.
Subscribe. Lakini pia tuko na mtu mwingine.